Ninaambianga watu nilijua kupika chang'aa nikiwa 10 years. Inaitwa mdomo ya birika, unaifunika na karatasi yenye umetengeneza vizuri. So hii maji hii birika unaisink pale, unaekelea either ni chuma mbili na mawe ndio iweze kusink ndani. So utajua imeiva wakati ile steam ya ile mtungi iko kwa jiko inakuja inaanguka kwa hii hapa. Ikichemsha hii maji, unatoa una change hii maji ya pili kaangi sana, inachemka, hiyo imeiva. Mimi si mwizi, unajua mimi sijaiba. Nikaenda nikaingizwa police station. Kufika police station ujue ninabukiwa na attempting robbery with violence.
Hi guys, so welcome again to another episode. On today's episode, we meet a man hailing from a poor background. He had to resort to making local brews to make ends meet. A man who spent 3 years in jail, convicted of a crime he did not commit, and now he's back in the society trying to rebuild his life from scratch. Join us as we listen to his story, and I know you'll be inspired. Mr. Tony, karibu sana kwa show yetu ya leo. Tumefurahi you've taken time to be here. Nataka uanze ukijiintroduce, useme Tony ni nani, umetoka wapi, unafanya nini, just a little bit about yourself, ndio tukujue kiasi.
Okay, kwa majina naitwa Anthony Kinyua Mwenda. Hiyo ndio majina ya M-Pesa. Lakini majina ya najiitanga majina ya kiunabii niko na Tony Greatness. Mimi ni mzee kwa saa hii, mi ni mzee na pia mi ni kijana. Niko na mke na niko na watoto wanne. Niko na vijana wanne, watatu na niko na msichana moja. Nashukuru Mungu kwa sababu the first born Mungu alinipa nikiwa hali ya ujanani, na ni kijana ambao ni mhubiri akiwa shuleni bado. Kwa hivyo nashukuru Mungu ni kwa neema. Kwa kazi hata sijuangi kwa sababu mimi anywhere I fit anywhere. Mahali ambapo niko unaweza pata mimi ni marketer kwa, lakini currently nafanya na online transport kama ya Uber. Nafanya Uber, nafanya hizo Bolt, nafanya hizo job zingine. Though inaweza kuifanyi poa, but I try my best kujaribu kazi zingine. So anything ambao mimi ni yule msee, ukiniuliza kama kuna shamba nitatafuta. Ukiniuliza kama kuna gari unataka mzee mpya, ukitaka ya Nairobi, ukitaka ya Mombasa, nitapata, nitakuuzia. Na ni genuine. So hizo ni baadhi ya zile biashara ninajaribu kufanya ndio niweze kuendelea kimaisha. Yeah.
Sasa nini wale tunasemanga a jack of all trades.
Yeah, sure. Mimi ni hao sasa. Hakuna mahali ninaweza ingia nikose kufit. Na yani nimejaribu. Mimi ni yule hata ukiniambia saa hii twende tukaact, nikiwa nimenyoa kipara, nitanyoa kipara na nitafit. Mimi role yote ukinipea nitafit. So anything I can do anything through Christ who strengthened me. Yes.
Wonderful. Na tungetaka kujua, hujatuambia unatoka wapi?
Nasemanga watu wanacheka. Kwa kabila ni Mkristo, lakini kuzaliwa nilizaliwa Meru. Nimelewa life ingine kama ya nomads, ya kuhamahama. Nimelelewa Meru Town, mahali panaitwa Gakoromone. Mahali mnasikianga Gakoromone Girls, lakini hakunanga hiyo girls. Ni Gakoromone tu, ni soko kubwa sana. Na Gakoromone kuna jina lingine ambapo nimelelewa inaitwa Shauri Yako. Shauri Yako ni ghetto. Ghetto tumezoea kuona mambo mengi ambapo kuna mtu anaenda ananyongwa hadharani mkiona, anakufa mkiona. Na kitu ambacho maybe tumezoea pale ghetto mostly unapata ni kana kwamba we si mwizi, we si muuaji, lakini hata ukiona mtu anaenda kunyongwa huwezi msaidia, huwezi mwambia. Kwa sababu akijaribu hiyo ni chakula ya mwenye anaiba ama mwenye anaenda kunyonga. Ukijaribu kumsaidia Wanaweza kurudia baadaye wewe mwenyewe, sababu after hapo si wanajua penye unaishi, si mnaishi na wao, so wewe unaweza kuwa baadaye shida kwao. So vitu zingine, mind your own business. Hiyo ndio life ambayo tulikuwa tumezoea nayo. Pia nimelelewa Isiolo, Isiolo town, Isiolo mahali panaitwa BBC kwa wale maybe wanajua kule. Nimesomea Isiolo pia, then tukamove, tukatoka, tukaenda mahali panaitwa Timau. Timau ni area ya Ngoshishi. Wale watu wanajua Ngoshishi, area ya Embure, area hizo pia nimelelewa huko, nimesomea kule. Then tena tukarudi Meru. Ya Meru tena tukarudi pale tena Shauri Yako. Ya sasa Shauri Yako hapo ndio life ya ujanani ama ile ya udogo wangu. Nilitoka hapo sasa ndio nikakuja nikaingia Nairobi.
Na pengine ningependa kuuliza if you can go into details, utuambie maisha yako uki grow up ilikuwa aje? Utoke Shauri Yako huko unasema kulikuwa ghetto, mwende Isiolo, urudi tena Meru, maisha yako ilikuwa aje?
Maisha haikuwa tamu, haikuwa nzuri, lakini sometimes unajua mtoto akigrow ajuangi ugumu, sababu wewe maisha yako kama ni chakula unapata, na saa zingine magumu ikipata huwezi jua wazazi wanapitia magumu aina gani. But kwa kuingia ndani nilijaribu nikaona vile wazazi wangu walistruggle kama baba na mama. Ndoa ya mama na baba kwa familia yetu haikuwa nzuri sana, cause ilikuwa abusive marriage, ilikuwa somehow na vita. But kwa sababu ya Mungu kunisaidia nilijijua mapema na nikajua Mungu mapema katika hali ya udogo wangu. I think mimi ni yule nikiwa shule nilikuwa naomba mwalimu ruhusa nikiwa grade 4. Ninamwambia mwalimu ninaomba church kuna service, naomba niende. Nilikuwa na hiyo courage ya kuomba mwalimu ruhusa, namwambia church kuna service naomba niende. Nikiwa class 4. Na kwa sababu moja, mimi babangu alikuwa anafanya kazi Nairobi, na saa zingine anaenda akiendaga, anaenda anapotea for like 2 years, hamjai muona. Wakati huo hakukuwa na simu, unapata baba ameenda Zaire, unasikia wako Zaire, wameshikana na brother zake, wameenda kuuza mahindi. Tutamuona after 2 years. Na akirudi hata hakuna pesa anakuja nazo. So wakati ule tumebaki na mama, mama lazima ange struggle kutafuta maisha ya kusurvive. Sasa wakati huu ni ule tuko Isiolo. Na hapo ndio nilijua wakati ulikuwa unatoka shule napata nimewekewa chang'aa kwa jiko, sababu mama angejaribu jinsi ya kusurvive. So mimi I think ninaambianga watu nilijua kupika chang'aa nikiwa 10 years, miaka 10. So mama akiniwekea yangu ananiambia, we yako ndio hiyo, lazima uende uitoe jikoni ndio. So lazima, na unajua kuna moto na hiyo, unajua chang'aa, watu wengi wale wanasema chang'aa uchoma sababu ni pressure. Kuna mtungi, then hiyo mtungi inachemka, inawekwa pipe yenye ichomeki. Pipe zingine zinakanka ziko na nguo ndani. Hizo pipe hata ukiweka kwa barabara ikikanyagwa haiwezi pasuka. So inakuja chini mpaka hapa, kuna karai, maji baridi, then birika. Hii birika keto hii ya kawaida ya aluminium. Kuna vile hiyo kifuniko inatolewa, inatengenezwa kifuniko ya mbao very tight. Alafu inatengenezwa na kashimo hapa. So hiyo ile pipe inakuja inaingia hapa, ikiingia hapa unapata lazima pia hii pressure unafunga hii nini inaitwa mdomo ya birika unaifunika na karatasi yenye umetengeneza vizuri. So hii maji hii birika unaisink pale, unaekelea either ni chuma mbili na mawe ndio iweze kusink ndani. So utajua imeiva wakati ile steam ya ile mtungi iko kwa jiko inakuja inaanguka kwa hii hapa. Ikichemsha hii maji unatoa, una change hii maji ya pili kaangi sana, inachemka, hiyo imeiva. So mi nilijua kutoanisha hizo mapema, na before ufanye hivyo nilikuwa ninaambiwa hii itakuchoma, sababu hiyo pressure, si unaona hiyo moisture Inachemuka kwa ukali, unaitoa kwanza uweke chini itulie dakika moja ndi cool down ianze kuchemuka, alafu hii birika utoe, utoanisha birika ndio unatoa kwanza before utoe kule kwingine. So nilijua kupika chang'aa nikiwa 10 years, sababu lazima ningesaidia mom.
Ulikuwa na siblings ama ulikuwa unafanya hiyo peke yako?
Tuko na siblings, tuko kwetu tuko wanne, niko na brothers watatu na sister moja ambaye mwenye nimefuata. So mimi ni third born. Tuko na first born ambao ni gentleman, tuko na second born ambayo ni my sister, then mimi, then tuko na our last born, ambapo our first born alipoteanga 2004. Alipotea, hatujai mzika, hatujai chukua maiti yake, tujui kama ako hai, alichukuliwa na fisi ama aliuzwa akiwa hai, hatujuangi. So bado tunakuanga na imani siku moja atarudi.
Alipotea akiwa mdogo?
Alipotea akiwa mtu mzima, akiwa mtu mzima, akiwa mtu ndio alikuwa ameoa. So 2004 alikuwa mtu mzima na alikuwa ameshaoa. Mwenye hatujaiona ni ile unasikianga ako na bibi, lakini hatuko na uhakika. So wakati huo ndiye alipoteanga. So kwa hao wote, na mimi ndio nilikuwa favorite child kwa the family, cause mimi nimezaliwa kama baba ya mama. Unajua nilikuwa nadekezwa kiasi, na pia baba alikuwa ananidekeza kama shemeji. So alafu pia Mungu alinijalia na hiyo favor. Nilipata favor kwa wazazi, nilipata favor kwa majirani. Mimi ni yule hata mamangu hakuwa anajua vitabu zinatoka wapi. Mpaka sometimes ananiuliza kwani wewe husomangi? Akienda kuangalia vitabu zangu anapata ni za 120 pages, 200 pages. Na sijai muitisha vitabu. Kwa sababu pia ile kutumwa dukani ni mimi nilikuwa natumwa, na nilikuwa ninajua kusave pesa, nilikuwa najua kubargain sukari. Ile sukari ya chang'aa nilikuwa najua kubargain. So nikibargain pesa ni zangu, si za mum, na nilikuwa naziwekanga kwa mkebe. Sometimes nilikuwa ninapanga, ninapata, yani unapata ile naona njaa inakuja na mtalala njaa. Naenda nachukua mkebe naitupa mahali, ninajua tutapitia karibu na mama hapo. Naenda nachukua, nilikuwa napenda kutengeneza gari za mikebe sana. So nikijua tunapitia hapo, naenda nachukua mkebe najifanya, tunaenda na mam, tunarudi, ni naenda naikatakata, hata mama sijai mwambia mpaka wa leo by the way, na I think nafaa kumwambia. Hey mom, ndio hii pesa, ndio hii pesa. Unapata nimesave like hata 600. Yeah. Hiyo ni miaka ya 97 huko. 600 ilikuwa pesa. Ninapatia my mom, anaenda saa zingine anatumia pesa lakini pia hakuwa anatumia zote. Mamangu si mama mlafi. Alikuwa na make sure amenibuyia either sweater, trouser ama anything ndio aone pesa yangu imefanya, ile ingine anatumia kwa kupika na nini na nini. Nimeelewa maisha ngumu ya kuenda kufanya kazi zile za kuvuna carrots, nimefanya kuvuna viazi. Kama hiyo siku ya I think ile wakati wa bomb blast ilipigwa hapa 98, nilikuwa kwa shamba tukivuna carrots. Na hiyo siku sikuwa shule, tulikuwa tumefukuzwa sababu ya fee. Nimevuna hizi vitunguu saumu na nikiwa mdogo sana. So, lakini sio mimi, tukiwa kama familia. So na ndugu yangu alijua, yeye alikataa shule mapema sana. So yeye alikuwa anaandikanga huko kuchunga, kufanya vitu zingine. Kwa sababu hii maisha ya kuhamahama haikuwa ati ni kupenda, ni zile vita za nyumbani. So unapata mama anatoroka na watoto wake. Akitoroka anatorokea kwa watu wao penye wako. Na maisha ikakuwa ni ngumu kiasi, ni ngumu, ni ngumu. Kuna incident moja nakumbuka, haikuwa nzuri hata kidogo. Tulikuwa tumeenda, tumepika. Na ikakuwa sasa ugali iko lakini haina mboga. Tukatumwa, twende tukachune majani. Mi najua majani ya viazi ni mboga. Najua majani ya maharagwe ikiwa shamba ni mboga. Najua maharagwe, hii tunaita njahi. Kwa kizungu mnaita black what? Yes, hizo. So najua hizo zote ni mboga. Sasa siku moja unajua majani ya hiyo njahi na maharagwe sometimes zinafanana.
Tulienda tukachuna ya kichaka. Na tulipoenda tukapika tukakula, tuliona kifo na macho. Tuliona kifo na macho sababu tuliumwa na tumbo na tulikuwa tumeharisha the whole family. Na ni Mungu tu alituokoa sababu pia tumelelewa maisha inakaa ya Wamasai, kukunywa miti shamba sababu dawa hatuzijui na hata pesa ya kwenda hospitali hatujui, hakuna. So hiyo ndio ya kwanza yenye nilijionea na macho. So vitu zenye zili happen kwa life ya pili ni wakati tumehama Isiolo, tulienda tukashikwa na malaria ya nini ya Isiolo. Wakati huu kulikuwa na malaria. Na the whole family ya four siblings na dad and mom tukagonjeka the whole family. The whole family. Ya kwamba hakuna mtu anaweza okota kikombe ajipe maji. Na sasa I think maisha yangu ilianzianga hapo mpaka saa hii. Story yenye maybe imenileta hapa ilianzianga hapo. Sasa wa kwanza mwenye kugonjeka ni first born. Wa pili ni second born, our sister. Third born mimi nikagonjeka. Then hii ni 1993. Our last born mwenye hata hawezi kuchemshia maji ya kukunywa ndiye amebaki akiwa hajagonjeka. Our dad ajitoa kwa kitanda. Our mom ndio huyo. Lakini kwa hii familia yote venye tuko wagonjwa wote, mwenye alikuwa strong hata si our dad, na unajua tunaitwa gentleman. That's why nafikanga mahali nasema wamama wote wabarikiwe. Na kila mtu ninaomba ya kwamba usiwahi poteza mama. Mimi mama yangu yuko hai, lakini mama ndio ni kama usipopata mama ni kama uko nusu bila Mungu. Mama na Mungu, hata kama tunasema sisi wa baba, pia mama ni pila, ni kitu cha maana sana kwa life. Huyo mama ndiye alikuwa strong kwa familia. So ilibidi sasa tuende tuchukuliwe, tupelekwe hospitali. Mama hawezi beba, hawezi tubeba. Ilibidi majirani wakuje, jirani wa kwanza abebe second born, jirani wa pili anibebe, mama abebe first born, na yeye bado ni mgonjwa. Baba ako kwa kitanda ajitoi. So hapa mama saa zingine nakumbuka, sababu mimi ninajiona mama akiwa amebeba our first born, ana faint akiwa kwa mgongo, anavuta kama vile unaweza beba ukuni wenye umekauka unavuta chini, sababu hawezi hata muinua bebe kwa nini vizuri. It was tough. It was tough. Ilikuwa ngumu. Tulienda tukafikishwa kwa sababu tulikuwa tunaishi maisha ya ndani sana. Tulitolewa kwa lami ni kama kilomita 4 kutoka penye tunaishi. Hakuna pikipiki, hakuna any means, ni mguu. Kwa hivyo tungekuwa hata tunaenda anywhere, lazima mutrek hiyo mguu, mufike kwa lami, mchukue gari. Tukaenda tukasimamisha matatu na mama tukabebwa. Sasa hapo ndiye ameachanishwa na sisi. Uko mbele Mungu atamjalia. Kutana na Mungu mbele kwa sababu ajui venye tutafika hospitali. Sababu kufika Isiolo Town na General Hospital ni distance. Tulipofika, hakika tulipata Mungu ameandaa malaika. Na wakati tu tuliwekwa, mama anajaribu kutukalisha chini pale kwa stage, mtu mmoja atumujui na mahali alipo, Mungu ambariki. Alikuja akauliza mama ni nini shida. Yule mtu akaambia mama, wewe unajionea. Na yule mtu alimwambia sawa mama, haina shida. Alituchukua sisi watoto akatuingiza kwa hoteli. Sisi, ye mtu ndiye anatubeba. Hatumjui, hatujaimuona, si wa familia. Alitubeba. Akaenda akaitisha chai, akatupoeshea, tukakunywa, anatuitishia mandazi, yeye ndiye anatubembeleza ni kana kwamba yeye ndio baba yetu, ama ni kama ndi ndugu, ama ni kama mtu ako karibu sana na sisi. Kuleni, kula, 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 kula. Wow, utagrow, wewe utakuwa mkubwa. Yule mtu alitu encourage mpaka wa leo, kama yuko hai, nasema Mungu ampe maisha marefu. Tukakunywa, tukamaliza, akaita taxi. Wakati huo taxi zilikuwa zinalipwa 30 bob nakumbuka.
Akaenda akalipa taksi na akapea mtu wa taksi masharti. Akamwambia usiende na mlango ya mbele, enda na mlango ya nyuma ya emergency, na usiwache kama daktari hajawattend. Yule mtu akalipa taksi na akamwambia ndiye analipa. Akatupeleka hospitali sisi na mamu. Sasa unajua yule amebaki nyumbani ni our last born. So na dad. So mama akaenda, kitu ya kwanza akapewa wadi yake. Kupewa wadi yake ikafika mahali our first born akapewa wadi yake. Third born akapewa, oh, second born akapewa wadi yake, akalazwa. Na mimi nikapewa wadi yangu. Ilikuwa wakati mgumu kwa familia. Sasa mama alirudi kwa daktari akamwambia mimi ndio mama na siwezi lazwa hapo hospitali kwa sababu nyumbani kuna mtoto na kuna mzee na hakuna mtu wa kuangalia. Yeye mama ajijali, huwa anajali watu wengine. Sasa alirudi nyumbani akaandikiwa matunda, akaandikiwa mpaka maji ya maharagwe yenye watu mwaga inanuka sana. Aliandikiwa hiyo. Yeah. Akaambiwa ikunywe kwa wingi. Sababu naye nyumbani tulikuwa tumevuna. Alienda hizo maji ya maharagwe hakukosa na matunda hakukosa, sababu our grandfather pia alijaribu pakubwa sana. So tulikuja tukakaa hospitali tukiwa watatu. Mama hakuji, hata mwenye anakuja kutuona ni grandfather, sababu mama hana nguvu ya kuja kutuona hospitali. Sisi tuko hospitali tu. So wakati mama alipata nguvu kidogo ndiye alianza kukuja hospitali. Siwezi kumbuka tulikaa siku ngapi ama miezi ngapi, lakini wakati fahamu zangu zilirudi, kuna incident moja ili happen. Hapo ndio niliona upendo wa mama. Aliniambia tuliona kuna kijana, wacha nimuite wa Woria. Unajua Isiolo ni area ya kabila zote, mostly ya Woria na Borana na hizi other tribes. Kijana alikuwa rika yangu, tulikuwa tunacheza naye na alikuwa ameshapona. Mama walimzingira, wamama walikuja wanono wanono na mabuibui zao. Walimfunika mdomo na mapua, wakaua yule mtoto.
Wakaua mtoto?
Wakaua mtoto. Mimi nikiangalia na macho yangu. Mamangu aliniamsha akaniambia, baba, hebu amuka. Unaona wale wanaua mtoto. Mamangu ananiambia, mimi siwezi kuua. Ninakupenda sana na Mungu ndiye alinipea wewe. Kama ugonjwa hujakuua mimi siwezi kuua. Niliangalia hivi wamama wakiua na wakaua na wakaua. Alipokufa wakaanza kupiga nduru. Nikauliza mama, mbona wamemuua? Mama alinijibu akaniambia, ndio sababu wanataka kuchangua michele na vitu za unajua hao Woria Islam inachangianga mwenye amefiwa sana. So haja yake ni achangiwe michele na pesa. Hiyo ndio ninaonanga upendo wa mzazi, na Mungu ambariki penye sababu yuko hai. Hapo maisha iliendelea kuwa na ikakuwa sasa ni tumetoka, tumedischargiwa, tukaenda nyumbani. Na ndio nikwambie story yangu ya maisha yangu hapo ndio inaanzia. Niliporudi nyumbani ndio sasa niliona mimi sikudai, mkiniona hivi sijadai.
Oh, hii.
Sikudai, hii yangu ni natural. So alama ya kwanza ilitokea hapa. Ukiangalia kwa vizuri utaona. Ya pili ilikuja hapa. Hakuna kujikuna, hakuna kuwashwa. Unaulizwa tu ni nini. So ukienda kwa kioo unapata kuna alama. Ya pili ikakuja hapa. Ya tatu ikakuja kwa masikio. Hapa kichwa kuna nywele za white na hapa katikati. Alafu hii. So hii ilikuwa imeshikana yote hivi mpaka kwa masikio hapa. Hii yote mpaka kwa shingo ilikuwa huku. Unaweza niuliza kwa sababu najua hii ugonjwa mama alisumbuka sana kunipeleka hospitali mpaka Nanyuki pale kwa jeshi. Wanaitangwa British, inaitangwa Memorial Hospital. Hapo ndio ilikuwa hospitali ya mwisho. Unajua hiyo ilikuwa inaaminika ni hospitali iko na madawa zote sababu inatibu wale Johnny, tunawaitanga Johnny, wale British British Army soldiers hao. So hapo ndio daktari alimwambia mam, enda upikie mtoto akule na akunywe, hakuna shida ya mtoto. Na ndio nilirudi home. Kitu cha kwanza kile nilijifunza kwa wazazi wangu ni kuniambia jipende. Licha na kwamba uko na alama, licha na kwamba uko niziite viraka kwa njia mbaya, lakini wazazi walini encourage pakubwa. Jipende. Usitake kuona nikiwa shuleni ile kuchekelewa na watoto, ile kutukanwa ni chang'aa kumekuchoma, sababu wengine walikuwa wanajua tunapika chang'aa nyumbani, ni chang'aa ilikuchoma, lakini wengine wananiambia ulichomwa, lakini nawaambia mimi nilikuwa nawaambianga hivi, na ni my mom alinifundisha hii. Shetani alijaribu kuniua akashindwa, akaniweka alama, ndio hata malaika zake ama agenti zake wakikutana na mimi wanasema huyo wachaneni na yeye, tulishindwa na yeye. So in my life nimeishi kuambia mimi haijai ni affect kiasi ya kwamba utanitukana nilie. Mimi ukinitukana mimi ndio nitakucheka na wewe ndio utalia, vice versa. So nilikuwa naambianga watu ni shetani aliniweka alama sababu alijaribu kuniua akashindwa. So aliniweka alama ndio wakikutana na mimi wanasema huyu tulimweka alama sababu tulishindwa naye, tusisumbuane naye tena. Na ni ukweli. So maisha ilikuwa hivyo, nikakaa nyumbani, nikagrow. Ndio sasa kutoka Isiolo si tumeenda Timau, tukatoka Timau tukarudi Meru sasa. Nikakuja nikakomaa ile hali ya kukua sasa kijana, unatoka hii age unarudi ile ingine sasa hii ya tohara. Na sasa hapo wewe unakuanga umeambiwa si umepatiwa barua yako, barua ya maisha. Unaambiwa si umepatiwa barua yako, unaweza jitafutia ukitaka, unaweza tafutiwa. But pia kuna vitu ambazo Mungu alinifundisha, ndio nasema ninaweza fanya anything. Mimi hata wakati nilienda hii rite of passage, I think my mom alinunua tu jacket, cause everything nilikuwa nimejipanga nikiwa mdogo hivyo. Nilikuwa kutoka kiatu, socks, vest, trouser, shati, everything, mpaka ile uji, ile dish itanileteanga chakula, thermos nilikuwa nimenunulia my mom. Then nikanunua unga bundle 2 za ugali nikiwa mdogo.
Ulikuwa ushajipanga.
Kwa sababu why? Mimi nikitoka shule nilikuwa naenda nanunua paper bags, ninauza. Nanunua paper bags nauza. So pesa niko nazo, nimeingizwa na mama yangu kwa chama. Ndio nasema mama yangu si mama mwenye tamaa ati pesa atananyang'anya, leta ile pesa yote umepata. Yeye ndiye alikuwa ananionyesha kuinvest. So zile do ninaenda ninaweka kwa chama ya wamama. Nikizipata, story yangu ilikuwa inanunua kununua nguo, hizo zingine support nazo mama. Na naweza sema kama mnasikianga Kinoru Stadium. Kinoru Stadium ni mimi mtu wa kwanza kuuza paper bag pale. Kwa nini? Ukikuja ball ikiwa Gor Mahia na Koga nini, saa zingine Mafuko Bombers wako game. Wakikuja sababu mnasapotiwa na Mafuko. Mafuko ni industry ya mikate. Ukiingia wewe ukate ticket ukiwa mtu mzima ulikuwa unapewa mkate mzima. Ukikatia mtoto unapewa mkate mdogo. So mko familia ya wewe, babako, mama yako, house girl, au ni watu wanne wakubwa, alafu sasa maybe mko na watoto watatu. Hizo ni mikate nne kubwa na ndogo tatu. Unapata kuna familia iko na watu wanne ama watano ama sita. So unapata watu wamebeba mikate huku. Mimi nikajua haya. Na unajua mimi sikuwa nalipa. Tulikuwa tunapitia kwa fence. So vihe kule kupitia kwa fence, unaenda una watch game. Sasa mimi nilikuwa nilienda nikaambia mam na nimepata mahali naweza pata pesa. Business opportunity. Nilienda nikanunua paper bag hizi za yellow, ya green na black. Nilienda niliuza. Ya kwanza, game ya kwanza na ya pili. Watu wakajua haya, kumbe kuna pesa hapa, wakaanza kukuja nao. Unajua unatafutianga watu ideas, wao wanakufuata. Na hizo paper bag zilikuwa na pesa.
Sababu uzuri wake ni ile unauza the same day, inaisha the same day. Kama hiyo paper bag ya black hako nilikuwa nauzanga 2 bob, nilikuwa napata faida 2500 na itaisha the same day. Sitarudi naye nyumbani. Hizi za yellow nilikuwa napata around 1800 na hizi za green nilikuwa napata around 2000. Kwa hivyo ya black nilikuwa napata pesa mingi, hii ya 2 shillings. So unapata nilikuwanga na pesa nikiwa bado kijana mdogo, mtoto, na pesa zangu sikuwa na waste. Sijaijua ku waste pesa. Nilikuwa napatia mama ananipangia, ama namwambia nibaie kitu fulani, nimeona trouser fulani, nimeona jacket fulani. Zingine hata na support my brothers wanunuliwa pia. So nilikuwa nimejua kuprovide hata nikiwa mdogo. Na sasa hiyo muda ndio ulikuja ukaisha, ndio nikafikiria wakati sasa nilitengana na familia, wakati nimekuwa mzima, naweza sema sikusoma. Na nimekuwa nimekusoma hata mchungaji maybe akiwa hapa anaweza shangaa huyu jamaa hakusoma. Niko na gift zenye hazieleweki. Sababu mimi nilisoma mpaka grade 8 lakini nilimalizia grade 6. Nilisoma mpaka grade 8, grade 6. Nimesoma nikafika grade 8, tukapigwa transfer kurudi Isiolo. Isiolo kule ni Wasamburu, ni Borana, Rendile, Somali. Watu warefu na waangalia huku. Uangalii hivi, ulikuwa unaangalia huku. Mi nilisoma na sababu hiyo maisha ya Isiolo pia si rahisi. Ile mtoto wa grade 6 ana break anaenda kunyonyesha anarudi. Ya, na grade 5 mnajua huyu ni mama fulani na mnasoma naye. Na baba yake ako grade 8. So nikaonekana mimi ni mdogo sana, siwezi wajoini, watanidharau. Nikadanganyiliwa, nikaambiwa wewe utasoma hii term grade 6, next year tukupeleke 8, so utasoma 7. Na saa hiyo niko karibu kubuku mtihani ya KCPE. Nilisoma, ni ukweli nilisoma, lakini hapo ndio tulimalizana na hiyo masomo. So nimesoma mpaka grade 8 nikiwa karibu kufanya mtihani, but nilimalizia grade 6. Hapo ndio nilimalizia shule. But sababu nimekaa na watu wasomi, nikiwaambia sijasoma wanakatanga. So mimi nasemanga ni form 2 dropout kwa imani.
Umetuambia maisha yako vile ilikuwa ukiwa mdogo. Umeshafika grade 8 lakini ulimalizia 6. Sasa when did life change? Maisha ilibadilikia wapi? Ukakuwa mkubwa. When did life change? Kufika mpaka hapa pali uko, ndio sasa utuambie story yako.
Okay, sasa after sasa nilipomaliza shule nilikaa nyumbani nikifanya biashara zangu, sababu biashara nilikuwa nafanya, but pia nilikuwa naona maisha si mzuri bila Yesu. Nilikuwa ninaokoka. Wakati nimeokoka ndio shida zilikuwa zinanipiga zaidi. Ninarudi kupika chang'aa. So nikakuja nikajulikana mtaani, mimi ndio pro wa kupika chang'aa. Isitoshe, I wish ningebeba hiyo kitabu sababu ni testimony. Niko na kitabu ya wakati huo nilikuwa nikiokoka, lakini ninaenda kupika chang'aa. Nikipigwa na shida ninaenda kupika chang'aa. Niliona hiyo maisha si mazuri. Na mimi mwenyewe sikuwa nakunywa na sikunywangi. Nilikuwa nikitaka kujua kama imeiva, ninamwaga kwa meza, ninawakisha mshale, inawaka blue, moto ya blue. So ni spirit nilikuwa napika. Hiyo tulikuwa tunaita scud blue. Na sikuwa ninakunywa, hata mimi mwenyewe ilikuwa nimekunywa tu siku moja yenye nilisema sitapikia watu kitu sijui venye inaonja. Nika decide tu leo ni siku ya kukunywa. So tulikuwa marafiki wanne, wasichana wawili, vijana wawili, mimi na huyo jamaa, rafiki yangu sana mpaka wa leo, nikienda namtafutanga. Na Tulikunywa, nililewa, hakuna kitu tulifanya hiyo siku, lakini nililemewa magoti, magoti iliisha nguvu. Lakini nakumbuka chochote kilifanyika. So hiyo maisha tu ndio naweza sema nilikunywa, nikakuja nikafikiria sasa njia mzuri ni kuokoka. Lakini pia nilikuwa natumia bangi. Na bangi yenye nilikuwa natumia hakuna mtu alikuwa anajua kama natumia bangi. Watu 7, nikihesabu 1 2 3 4. Mimi hata ningepata inavutwa hapo, singeivuta. Nilikuwa nawauliza nyinyi ni nini mnajua ni nini mnavuta nyinyi? Unajua ni kujaribu mnajaribu, lakini yangu iko. Nilikuwa na ka half coat, kalikuwa ka jeans ka tulikuwa tunaitangwa no excuse. Bangi yangu nilikuwa naekanga hapa. Na yangu ilikuanga kali kuliko yenye nimeuziwa. Sababu nikinunua ninaitumbukiza kwa ile chang'aa, Skad blue. So inakuwa kali sana. So hata saa hii my auntie akiona ya kwamba nilikuwa navuta bangi, hata alikuwa sababu nilikuwa na mtoto vituko, nilikuwa namfanya anacheka sana. Niko na my favorite auntie anaitwa Joyce. Alikuwa anaitwa Joy, Auntie Joy. So nilikuwa nampenda sana, hata saa hii nakupenda auntie, kama unaweza ona hii, nampenda sana. So alikuwa ananiulizanga, we uvutangi pombe, uvutangi bangi, si sigara unavuta, si miraa unakula, na unajua kwetu ni kwa miraa, si pombe unakunywa, ni nini hii? Namwambia nilikuwa namjibu ni furaha ya wokovu, furaha ya wokovu. Lakini nikivuta ilikuwa inanionyesha kucheka zaidi. Siku moja nikaivuta ikanionyesha niende zoezi. Nilienda round hiyo mtaa yote, hiyo ghetto yote, rap kama 5 hivi, nikaenda nikakaa chini. Mi naona nimekaa chini, lakini ninaona tu nimekimbia. Naambia majamaa, majamaa, mlikataa twende tizi. Yaani inanionyesha. Sio life poa pia kuvuta bangi. But nilikuja nikachora, nikaona ndio niweze kuokoka vizuri na nisimame kuokovu, nitatoka kwa hii environment. Ndio maana Mungu aliambia Ibrahimu, toka uende. Hakuambiwa uende wapi. Yeye aliambiwa toka uende. Kwa sababu Ibrahimu hata Mungu angemchagua akiwa katika ile shamba ama ile place yenye babake alikuwa, angerudi kuabudu ile miungu ya babake. So walitoka na miungu za babake ndio aende ampeleke nchi yenye ajui, ndio aweze kusimama na kuokoka na aweze kumtumia na aweze kumchagua. Alikuwa amemchagua hapo awali, lakini angeweza kusimama kulingana na miungu za babake na miungu za nchi yake. So ndiye alimwambia toka uende. Hakumwambia naenda wapi. Mimi nikikuja Nairobi sikuitwa na watu wetu, sikuambiwa kuja kazi. Niliambia majamaa ninakuja. Kuna jamaa moja tu nilikuwa ninajua wanaishi huko Rongai. Nilikuja nikamwambia nitakuja. Na siku moja nikaamua, sikumbuki ni tarehe gani, but ninakumbuka ilikuwa siku kijana wa Malo alikufa 2002. Ilikuwa I think mwezi wa 8 wa 9. Hiyo ndio niliingia Nairobi. Na nilipoingia Nairobi nikapatana na wale majamaa, hata sikukuwa na sikukaa nao sana, walinikaa kana kwamba wananifukuza. So hata sioni kama nilikaa hata mwezi. Nilikuja nikachange, nikakuja nikajikombolea nyumba. Nyumba nilikuwa nalipa 400. Lakini tulishikana na jamaa tukaanza kulipa 200 200. Lakini hata hiyo 200 ilikuwa inakosa, sababu kazi ya kwanza ile nilifanya ni mjengo. Sasa nikakuja nikaambia majamaa nataka kuokoka. Sawa, wakati nilifika Nairobi, Rongai. Na nilipoambia majamaa nataka kuokoka, wakaniambia zako zimepanda. Nakumbuka vizuri after kumaliza mwezi Nairobi, ndio nilienda Restoration hapo. Hiyo kiwanja ilikuanga na nyasi kubwa hivi, ulikuwa unatembea unafikiria ni chimney ziko underground. Sababu hapo ndio tulikuwa tunaenda kuvutia bangi na haikuwa imejengwa. So tulienda hapo nikavuta after mwezi moja kuingia Nairobi, na nikawaambia nataka kuokoka. Nilimaliza nikawaambia nipeni miezi 2 kwanza ishaishe kwa kichwa ndio msiseme zimepanda. Nilikaa miezi 2 bila kuvuta, na siku moja tulienda tukatafuta kazi tukakosa. Nikaambia jamaa twende unipeleke church. Tulienda church mahali panaitwa Kware. Nilienda, ilikuwa lunch, ilikuwa Thursday. Nikaenda nikaulizwa umeokoka? Nikasema hapana. Unataka kuokoka? Nikasema ndio. Na hapo ndio nilienda nikatubu na nikaokoka. Ilikuwa mwezi wa 10.
Sikumbuki ilikuwa tarehe 23 2002. Nimeokoka na nikaambia, nilipiga before niende nikaokoka, nilipiga magoti kwa nyumba. So nilijipigia toba mimi mwenyewe kwa nyumba. Nikaambia Mungu ninataka kuokoka, na nikienda ninaomba Mungu nifunike macho nisione wasichana tena, na ninataka tena. Niliomba ombi ambalo la sijui sikuwa na wisdom. Nikaambia Mungu sitaki kukuwa mchungaji sababu wachungaji ndio wanaharibu kanisa yako. Nikisema hivi nataka kujua kwamba wewe mchungaji mwenye unajua umeitwa na Mungu lakini njia zako ni mbaya. Kumbuka andiko lilisema, Kristo alisema kwamba atakaye mkosea wadogo hao wangu unafaa kufungiwa jiwe la kisiagi kwa shingo na kutupwa katika bahari. Kwa hivyo wewe umelaaniwa already. Wewe mwenye unafanya vituko kanisani na wewe unajua wewe ni mchungaji. So na hata mimi mwenyewe nikiwa ninafanya vituko zangu na nasema nimeokoka, ninafanya yule mwenye barua yenye Paulo alisema wale wananisoma vibaya. So venye najidisplay tukiwa kanisa, ndio maana maandiko inasema kwamba tumelifanya jina la Mungu likatukana kwa mataifa. Sisi ndio tutafanya watu waokoke na sisi ndio tutafanya watu waende jehanamu. So nilipiga magoti nikamwambia Mungu, sitaki kuwa mchungaji sababu wachungaji wengine ndio wanaharibu nyumba yako. Na nikasema imani. Nikaenda, nikaokoka, nikarudi. One week later, after kuokoka, nilienda sana, niliokoka Thursday, nikaenda nikashuhudia Sunday kanisani venye niliokoka. Then hii Thursday ingine tumeenda hapa, tumesimama kwa leba. Kwa leba ni hapa nje ya Tumaini hapo, kuna mahali tulisimama kwa leba. Tulikuwa tumeidiwa kuna kazi ilikuwa huko Kahawa West na tulikuwa tunaenda kufanya. So yule jamaa mwenye alikuwa aende na sisi tulikuwa tumefika hapo by 5:30. Hatukumuona, sijui alienda, sijui alituepa. So tukafika pale tukakaa, na tulipokaa pale tukamkosa by masaa saa 3 saa 4. Nikaambia jamaa kama tumekosa kazi si twende to change, sababu tulikuwa tuna nguo za kazi, obvious kuna nguo za kazi na za church. Twende to change, twende lunch hour kuliko kushinda huku. Jamaa akaniambia ni sawa. Tukaenda tukaingia kwa nyumba, tulikuwa tunaishi na huyo jamaa nyumba moja. Na tulipoingia kwa nyumba kuna mama rafiki, tulikuwa tukipata pesa tunachanga, tunanunua unga, kila kitu, budget, yeye ndiye anatupikia. Alikuwa ameolewa, so tunachanga na bwana yake, tunakulanga kwake, tunakunywa chai kwake. Na alikuja akapata tumerudi, akaniuliza, mbona mlitoka mapema leo hata hamkukunywa chai? Tulikuwa tunaenda job lakini imekosekana. Akaniambia basi chai yenu bado iko, kuja nipashe moto, nisaidie na kiberiti, nipashe moto ndio mkunywe sasa hata kama mtaka kwenda. Yule jamaa alikuwa anaitwa Michael, rafiki yangu, tulikuwa tunaishi naye nyumba moja. Akaniambia mimi sikunywi chai nyingine, wewe ende ukunywe, ukimaliza acha nilalalale, uniite twende church. Kidogo ilikuwa saa 5:15. Kuna watu walikuja wakaanza kuchungulia kwa nyumba. Na wale watu mimi nilishindwa ni wa wapi? Hao wageni wanakuja wanachungulia kwa nyumba ya wenyewe, kwani hata hawana adabu? So miezi 2 imeisha, hii ndio nimeenda nikaokoka. Sasa hii wiki moja baada ya kuokoka ndio ninaona watu wanachungulia kwa dirisha. Kwani hata hawana adabu, wanachungulia kwa dirisha wenyewe. Nikawasimama niwasalimie, niko kwa wenyewe lakini bado nashangaa mbona mnachungulia. Nikasimama niwasalimie, akaniambia habari zenu, niwasaidie aje? Akaniambia kuja. Nikatoka nje. Nilipotoka nje nikasikia amesema Masai kuja. Mimi sijui Masai anaitiwa nini, nimeambiwa tu kuja. Na usisahau niko na hizi alama sasa. Hizi alama sina ndevu, niko kijana tu wa miaka 20. Hiyo ni 2002. Niko na alama tu zinaonekana hivi. Na kijana akaitwa akakuja. Akaulizwa ni huyu? Akasema ni aka, nilikagonga na rungu tia. Sasa mimi nikastuka. Mimi sijapigana na mtu yote. Afande mimi sijapigana. Ananiambia wewe si ni mwizi. So mimi hata askari akiniambia mimi ni mwizi si concentrate na yeye. Naambia wewe si ni mwizi. Kumbe kutoka nje hapa ninaitwa, hii plot ilikuwa na geti ya mbele na ya nyuma. So mimi nilitokea geti yenye tuko tunapanda juu. Na si ni kama gate, ni kama mahali tu pamewekwa mbao, si tulikuwa tunarukia hapo.
Nilipata ile gari imeshikwa huko nje ya CID, wako hapo nje wanatafuta wezi wa bunduki. Na hapo ndio niliambiwa we ni mwizi. Nilienda complain, alikuwa amekuja na gari yake pick up Peugeot, nikawe ako hapo, yeye ndio driver. Nikawekwa katikati, askari akakaa na mimi, wengine wakakaa nyuma, wengine walikuwa na gari ya polisi. So nikafuatwa mpaka police station. Nikaenda nikaulizwa, wewe ni mwizi na utatuonyesha wengine. Mi naambia afande, unaniambia Masai amenigonga? Mimi sijapigana na mtu yote. So tukaenda nikaingizwa Rongai police station. Lakini kienda hapo nilianza kuomba na si ile moyo, nilikuwa naomba tu kwa nguvu. Nikaambia Mungu niokoe, unajua mimi si mwizi, unajua mimi sijaiba. Nikaenda nikaingizwa police station. Kufika police station ujue ninabukiwa na attempting robbery with violence. Mi najuanga wizi ni wizi. Askari ananiuliza, na unajua hii ukipatikana na hatia utahukumiwa kinyonga? Namwambia ina shida, Mungu yuko na mimi. Sikuwa nastuka na sikuwa naona kama ni big deal, sababu ninajua mahali popote nikipita kila mtu anajua mimi si mwizi. So nilikuwa ninaona ni kana kwamba wezi wanajulikana, mimi sio mwizi. Nilikaa pale Rongai police station. Yule mama alikuja na nikana kwamba niliharibu kuona kuonyesha namjua, but I was so innocent ya kwamba sikujua kwamba ni nini inaningoja mbele. Yule mama alipokuja nilikuwa namjua duka yake, ni duka nimenunua, penye anaishi najua, penye anaishi mwenye anachunga hiyo watchman wa hiyo apartment kwa hapa kichinjio. Tulikuwa tunaenda kutulia hapo sababu ni mtu wa nyumbani ushago. So tulikuwa wakati ule tunapitia hivyo tunatulia pamoja naye. So ni mama ninamjua, ni yule mtu ninamjua. So ninajaribu kumuonyesha namjua, aone ah, huyo ni kijana anajua nanga maneno. So nikamwambia mama, ni wewe unasema nimeiba kwako? Unakumbuka nilikuja kwako nikanunua soda na nikanunua jik. Nikakaa hapo ukanipea kiti na nikakunywa soda. So mbona unasema mimi tena? Oh, kwa hivyo ni kama wakati tununua soda tulikuwa tunaenda kuchunguza ndio tujue venye tutai. Na hapo kumbe sikujua kama najichimbia kaburi yenye sijui ni aina gani. So Masai akadai yeye ndiye alinigonga na rungu, nikaangusha pistol. So niliingizwa pale kwa police station, kwa CID, nikaenda nikatolewa mbonoko. Hiyo mbonoko watu wanataja mbonoko, a wooden pistol. Nikaekelewa pale kwa meza. Nikaulizwa, unajua hii? Nikasema ndio ninaijua. Very innocent. Ndio ninaijua. Unaijua aje? Uliona wapi? Afande, si ndi nakuanga na Chuck Norris, Schwarzenegger, Van Damme, Jet Li. Sio ndi nakuanga na wao. So nikamuhesabia vyenye naijua. Si nakuanga na akina Jet Li, Schwarzenegger, Van Damme, na hata unajua by then polisi hata hakuwa ameruhusiwa kubeba pistol venye wanabeba hadharani siku hizi. Ilikuwa tu kitu ya siri. Unless uone kitu imefura uguess, lakini si vile wanabeba siku hizi hadharani. Unless uende police station upate akiwa nayo. Sasa naona askari wanabeba pistol ni kama fimbo ya Masai. Mbeleni ilikuwanga imefichwa sana. So, oh, unajifanya mjuaji afande. Si umeniuliza kama naijua? Naijua afande. Hivyo ndivyo naijua. Mimi naionanga kwa movie. Akaniambia, wewe unajifanya mjuaji sana. Rudi hapo. Nikaeko tena siku 4, 5. Mama, unajua nimeshaongea na yeye, akaona oh, okay. Mama akakuja tena akauliza, sasa Tony, tuambie ukweli. Ukiniambia ukweli, mimi nitakulipia fare urudi nyumbani na uniambie ni kwa nini ulifanya. Ambia afande, mimi sikufanya lolote, sikupigana na mtu. Najua bado na insist sikupigana na mtu. Mimi niko mdogo niko innocent ya kwamba sijui robbery na wizi. Mimi najua wizi ni wizi. So nikamwambia mimi nimekwambia na nimeokoka na sijaiba na sijaifikiria hata kuiba. So ukiona unisamee utanisamee. Ukiona unipeleke mbele, labda nilijibu huyo askari, labda ni Mungu ananituma mbele nipate ushuhuda wenye ambao nashuhudia leo. So unaona hizi alama nakwambia zilianzia 1993 sasa ndiyo hapo maisha yangu ilianzia. Ndio nimekuja na alama Nairobi nikiwa 20 years, 10 years later ndio nikashikwa na alama ya kugongwa na Masai. So ndio watu wengi wakiniona hivi wanafikiria mi nimedai. Sijadai, ni Mungu tu alinirembesha. Na nikakuja nikapelekwa after 7 days nilipelekwa kotini kwa sababu hata hukuwa na ushahidi ya kutosha. Ilienda registrar, ni sijui ni registrar ama ni court clerk, alipiga hiyo nini, hiyo charge sheet X na kalamu ya red, rudisheni hiyo, hakuna kesi kwa hapa. So nilirudi hapa police station, ndio sasa ilikuja ikatengenezwa vizuri,
Ukatengeneza kesi.
kesi ikatengenezwa vizuri na polisi. Sasa ndio ilitengenezwa, kesho yake nikarudishwa sasa. Nikaenda nikasema Anthony Kinyua Mwenda and others are not before the court. Hapo hata kama ulisemekana mwizi anakuanga moja, lazima others are not before the court, inakuanga hivyo. And others are not before the court. Tarehe fulani umeshtakiwa na kujaribu kuiba na wooden pistol kwa duka ya bra bra bra. Namkumbuka hata majina zake zote, mkiwa mumejihami na wooden pistol. Ni ukweli ama si ukweli? Ni uongo. So unajua ukikata unapelekewa sasa nini? Na hiyo sababu ni stroke tu, nilipelekwa Kamiti. Kamiti penye mnasikianga ni pabaya, kuna watu wote, kuna wauaji, kuna rapist, kuna mtu amerape 120 times na ako na hizo files. So akienda kotini ataachiliwa na hii, arudi achiliwe na hii. But nataka kuambia nikiwa police station kuna wimbo ilikuwa inaingia kwa mawazo yangu ya Kikuyu, ilikuwa inasema Jehova Mwathani kuma ũkĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku. Hapo ndio nilijua kumbe mi ni ndungata ya Mungu. Yaani ndungata ni mtumishi. Nilijua mi ni mtumishi wa Mungu. Na hiyo wimbo ilikuwa kwa roho yangu kila time. Mpaka nilipo pale niliomba, saa zingine unaomba maombi yenye hujui utaomba aje. Na niliomba nikiwa police station nikipelekwa kotini, Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninajua kwamba hakuna jaribu linapata mtu wako kama hujakusudia. Kama ni wewe uko na mimi kwa hii safari, nataka nikifika hiyo jela nikutane na mtu na Bible kwa mkono. Na nikasema amen. So kotini nikakataa kesi. Sasa nikupelekwa Kamiti 14 days, ningojee nifikirie kama nitarudi nikubali. Kama sitakubali nirudishwe tena another 14 days, ndio sasa mashahidi wakuje. Nilipelekwa Kamiti, nikabukiwa hapo. Nilikuwa mdogo, nilikuwa naonekana nikiwa mdogo sana. Na kila askari alikuwa ananiuliza, sasa wewe ni nini umeleta huku? Namwambia afande mimi sijui. Sawa, akiniuliza hivyo najihurumia nalia. Nilienda nikaingizwa, nakumbuka niliingizwa F block. Na ukiingizwa Kamiti kuna cell moja namba 13 inakuanga na kunguni na chawa. Unajua chawa ikosi jela, lakini kuna cell moja unapelekangwa ndio upate adabu kwanza, ikukaribishe jela. Unaitangwa mlevi, uko na mlevi, wewe ni raia. Wewe si mfungo, wewe uko na ulevi ya raia, wewe hata unanuka raia. So unaingizwa hiyo cell ndio upate adabu. Lakini nilipoenda nikakaba mahali pale nikingojea nipewe cell, niliona jamaa ameshuka kwa stairs sababu iko na ghorofa moja moja. Jamaa alishuka kwa stairs akiwa na Bible kwa mkono. Unakumbuka nimeomba nikiwa nikajua kumbe safari ni nzuri, iko na Mungu katikati. Na nikamuita, habari yako ndugu, mimi nimewekelewa kesi, nimejira. Akaniambia usijali, usijali, hapa tuko tumekaa na kanisa ni namba 57 pale. Mimi ni mfungwa upande mwingine, we ni rimandi, so siwezi lala saidi, ndalala saidi ile. Wewe mahali utakuwa kesho tukusane cell number 57. Nikamwambia barikiwa sana, unaitwa nani? Tukashuhudiana, mimi naitwa Zerote, alikuwa anaitwa Zerote. Na yeye ni yule alikuwa na kesi yake amechomwa life life. Polisi wakakuja wakamuokoa. So alikuwa na kuchomeka, lakini amepona. So nilienda nikazunguka nikazunguka cell number 30. Mimi sijui kama kuna cell ya kukaribisha watu. Nikaruka hiyo, nikapelekwa cell number 33.
Nilienda nikapata her whole family. Brothers nao wameshikwa, wameekelewa kesi, wanaishi cell moja wakiwa wamemingle na wengine. So ni kama kijiji kuja ikashikwa brothers na cousins. Mtu akikuja akasema familia fulani limeniibia, nao pia wako hapo. Nao sasa tukakuja tukakaa tukazoeana. Kesho yake ni kanisa. Hapo ndio sasa naye kule gerezani ukienda Bible unasomanga, uko na nafasi ya kusoma Bible from Genesis to Revelation, inaisha, unairudia tena, inaisha, unarudia tena. So mistari inachemkanga kwa akili. So kule pia kuna correspondence Bible school, ile mnafanya mitihani. Nimefanya Bible school ya Emmaus, nimefanya ya Lutheran, nimefanya mpaka ya Seventh Day, nimefanya mingi. Niko na nikiwa jela.
Ukiwa jela.
So unaanzia pale remand. Remand sikukaa sana, nilikaa tu miezi 3 peke yake nikiwa naendelea na kesi, na kesi ilikuwa Kibera Law Court. Lakini sasa nilipofika jela nimestuliwa pia, niko court number 1 ya madam anaitwa Miss Mwangi, anaitwa Miss Mwangi ya, na huyo ni katili, inajulikana ni jaji katili. Na nilikuwa ninaambiwa hapendi kuona wanaume. Kwa hivyo kesi yako ikiwa ni complainer ni mwanamke, upende ukatae, atakuhukumu kinyonga. Kwa hivyo fasting ya kwanza ile nilienda ni Mungu anichenjie court. Badala niombe Mungu kifungo iniondokee, niliomba Mungu anichenjie court. Na hakika hakika nilipoenda kotini kuanza kesi, nilikuwa court number 1. Nikastukia jina yangu inaitwa court number 2. Ya madam alikuwa anaitwa Miss Shiganga. Sasa hapo ndio nilienda kuanza kesi. Na nilipoenda nilistakiwa kesi nikaruka. Niliporuka kesi, si kuruka, ni tuseme ni kukataa. Ndio sasa complainer wakuje. Unajua sasa ukiingia jela unafundishangwa venye utauliza maswali. Kuna lawyers na kuna koti ambao ni wafungwa wenzako.
Ukiwa jela.
Ukiwa jela kuna lawyers, kuna judge, wote wako huko wasomi. Wengi ni ukweli wameshikwa wakaachiliwa, wakashikwa wakaachiliwa, tunawaita jailbird.
Sasa wanajua system.
Wanajua system, wanajua kesi, wanajua venye yani ni kama manabii, wanajua ile swali itaulizwa. We na we venye utauliza yule complainer. So walikuja na hakika nilipigwa na shock, sababu nilikuwa nangojea wakuja waseme tulishika mtu mwenye amepigwa na alama ya rungu. Na unajua kutoka kwa scene penye kitendo kimefanyika nimeshikwa 3 days. So ningeshikwa na alama ya kugongwa na rungu, ningekuwa na kidonda yenye inatoa maji. Lakini nimeshikwa nikiwa hivi dry. Sawa? Sasa ninangojea nikuje niwaulize, na nyinyi wakati mlishika mtu amegongwa na rungu, mliita daktari athibitishe kuwa ni rungu imenigonga? Wananiambia sisi hatuko tunatafuta mtu amegongwa na rungu, tulikuwa tunatafuta mtu amechomeka. Hapo ni kuchanganyikiwa. Zile maswali zote umejipanga na alama ya kupigwa na rungu zimeenda. So ni mwanze kukesi na alama ya kuchomeka. Uliita daktari akuja athibitishe kwanza nimechomeka. Wacha kuniuliza maswali mingi we kijana, si unajua ni mwizi. Na unajua sasa ukiulizwa hiyo swali hauogopi. Hata mimi nasmailia judge cause ninaona hata judge anajua mimi si mwizi. Sikuwa najua kama mimi ndio nafaa kujiulizia maswali nijitoe kwa kesi. Mimi naangalia judge mpaka namsmailia, ah, si huyu anajua mimi si hata wewe unajua mimi si mwizi. Ndivyo najiangalia tu, najiambia kwa roho. So kesi ilinilemea. Na nikifikiria naenda nyumbani, tarehe nilitumwa judgment. Tarehe ilikuwa tarehe ngapi? Ilikuwa tarehe 14 February 2003. Watu wakiambiana happy Valentine na maua ya red huku, na mimi nahukumiwa kinyonga kule gerezani. So hii kesi yangu nilipatikana na hatia.
Ya kujaribu kuiba na nikahukumiwa kinyonga. So sikuwa na otherwise ila kuambia you hauna thank you, mpaka namuinamia. Nakumbuka hata nikimwambia thank you, ananihukumu kinyonga na namwambia thank you, God bless you.